Watu wa Nyanza ndio wanaumia na Wajaluo ndio wengi yao wanapigwa risasi. Sasa inaonekana kama hii kitu ni ya Wajaluo, na tena inaonekana kama hii maandamano ni ya Wajaluo. Na oh, kwa majina mi naitwa Pius Intelligence kawaida. Kitu ya kwanza nimeshukuru Mungu siku ya leo ni siku ya Sunday ya kuabudu Mungu. Mungu amefanya mwema tukakuwa kama watu. Juu mtu mzima mwenye anapumua inatakana shukuru Mungu zaidi. Tena thanks kwa God kupe nguvu. Hii nguvu sio yetu na sio nguvu ya kawaida. Hii ni nguvu, hii ni neema ya Mungu. Sasa nikiingia siasa kidogo, mi naona Azimio wataongea na Raila waache na new power. Important things yenye tunataka waongee kuhusu server inaweza funguliwa, the cost of living, hizo ndio important kwa raia. Hizo paa ingine ya kucreate hiyo awachane nayo kwanza, na before kabla hawajaongea na wakiongea wakose kuongea, raundi Raila atafute new strategies juu hii maneno ya maandamano ina affect watu wa Nyanza zaidi, because Azimio imebeba kiongozi wengi zaidi wenye wanataka maneno kikue mzuri, kila kiongozi watapata kitu na community yao itapata kitu, na hii inafanya ikifika wakati wa maandamano watu wa Nyanza ndio wanaumia na Wajaluo ndio wengi yao wanapigwa risasi. Sasa inaonekana kama hii kitu ni ya Wajaluo, na tena inaonekana kama hii maandamano ni ya Wajaluo, na hii maandamano matunda yake itafaidi Wajaluo peke yao. Sasa mimi nilikuwa naomba Raila Odinga aongee na hawa watu wao, aongee na Kalonzo Musyoka, aongee na Martha Karua, aongee na akina Oparanya, aongee na akina Eugene. Ikifika maandamano community wote watoke, because hii 8.1 sio kura ya Wajaluo, hii 8.1 ni kura ya Wakenya wote. Sasa ikifika wakati wa maandamano Wajaluo ndio wanatoka. Kila kitu hapa Kenya, kitu ikitengenezwa Wajaluo ndio wanaumia, na after kuumia, wakati mazao ya hiyo kitu ikitoka, watu wanakula wote, mpaka sometimes unapata Wajaluo ndio haifaidiki kwa hiyo kitu. Wakati independent ilifika hapa Kenya yenyewe ilifika baadaye, wakina Tom Mboya Mjaluo ndiye aliuliwa. Wakati Kibaki aliingia kwa kitu, wakati tulitengeneza devolution, Mbai alienda. Wakati ikifika juzi, wakati ilifika 2017 tuliona Musanda aliuliwa. Sasa hii kitu ni mbaya zaidi kwa Wajaluo, ina affect Wajaluo. Wajaluo wana struggle wakati kitu inatakana hapa Kenya, Wajaluo ndio wana struggle, lakini after watu wakifaulu, wenye wanapata benefit ni wengine wenye wako kupigania. Kama sasa hivi Wajaluo wamekufa wengi wakati maandamano, na kama tungefaulu na maandamano, ungeona baadaye wengine hata wenye wako struggle ndio wana benefit. Sasa nilikuwa naomba Raila maneno ya maandamano angalie vizuri, kama ni maandamano Kenya itoke yote, sio maandamano. Wakati wa maandamano ndio Wajaluo ndio wanatoka wanaumia. Sasa hii kama tutaenda sometime tunaweza enda referendum. Tukienda referendum Wajaluo ndio watapiga kura block ya referendum, lakini matokeo ya referendum ikisha toka Wajaluo wanawekwa kando. Sasa Raila atafute strategy nyingine, aongee na kiongozi yao, waseme kama ni maandamano watu watoke yote, kama ni maandamano watu watoke yote, si Wajaluo peke yao. Na kama maandamano iwezi Wajaluo peke yao iwezi change anything, watafuta new strategies yenye atakabiliana na government wapate haki yao, ama wafanye hivi. Azimio kama maandamano iwezi make something ama kuongea iwezi make something, au watu Azimio waanze kucollect tax mahali walishinda. If not kama iwezekani hiyo, basi Nyanza ikiwe nchi ingine, aenda aongee na watu United Kingdom wenye wali colonize hii nchi, Nyanza ikiwe nchi ingine, because tuko na six counties Nyanza. Nyanza tuko na six counties ambayo inaweza make ikiwe one nation kivyao. Juzi nisikia ati kama ni mzuri iende kwa parliament wa create ofisi ya prime minister na deputy yake, na wa create pia ofisi ya opposition mwenye anaweza sukuma serikali.
Na hiyo vitu zote kama ni mzuri, hiyo vitu zote inatakana watu waende referendum. Hiyo ndio BBI yenye tulikuwa tunataka huko nyuma. Sasa hii raia hawezi kubali na raia sasa hii hawezi kubali na hawezi waamini parliament. Sasa hii kenye kitu yoyote yenye inapelekwa kwa parliament iwezi faidika raia. Sasa hii kama ni kitu muhimu, government ako na plan muhimu, watu waende kwa referendum na kila kitu ipeleke kwa raia. Ndio hiyo ndio kitu yenye ina succeed vizuri, na hiyo kitu yenye inaweza saidia raia. Juu shida ni raia, shida ni raia, na vitu mingi yenye inatengenezwa kwa parliament, hiyo ni vitu yenye saidia tu hao mabwenyenye, haisaidii raia. Kitu yenye raia ndiyo amepitisha, hiyo ndio kitu yenye iko strong. Vitu yote yenye atapitishwa kwa parliament sasa hii wengi vitu mingi inafaidika tu watu binafsi. Kama hiyo fees itafaidika tu hiyo watu binafsi, lakini ikipitishwa kwa referendum, hiyo kitu itakuwa machua na tena hiyo kitu itakuwa na nguvu ya kusaidia raia, ya kuguide. Juu tukisema opposition yenye itakaba serikali ikipitishwa kwa parliament, hiyo kitu hiyo opposition atakuwa itakuwa rafiki ya nini ya government, haitakuwa ofisi yenye itasaidia raia. Huyo mwenye atakuwa kama opposition ni mwenye atachaguliwa tu binafsi, wewe opposition. Opposition inatakana mwenye raia amekubali, huyu ndio opposition leader yenye anaweza jitetea kulingana vile pengine amesafanyia raia kazi, amesa tetea raia, raia wakafaulu kwa mahali fulani. Lakini hii ya parliament watachagua tu mtu yao tu aseme wewe ndio opposition leader, na huyo opposition leader hata play vile inatakana, hata play vile ina raia wanaweza pata faida kwao.